فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linahusu zaka. Mwenye suala anasema nasikia watu wa karibu walimhusu mtu kama baba, mama, mke, watoto, hairuhusiwi kuwapa zaka kwa kuwa ni wajibu kuwahudumia. Kwa hivyo ukiwapa zaka unakimbia wajibu wa zaka. Anasema je, hilo ni kweli? Na kama ni kweli, je, mume naye hapewi zaka? Anasema naomba nitajiwe na wengine wasiofaa kupewa zaka katika watu wa karibu, hata mtoto ambaye kisha toka katika ulezi wa baba yake, ana familia yake na anajiendesha maisha yake mwenyewe, je, haifai pia kupewa zaka? Na haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni katika jitihada za wanazuoni? Jawabu ni kwamba naam, wale ambao mtu amemlazimu kuwapa matumizi, basi haifai yeye kuwapa zaka yake, kwa sababu itakuwa kama anakimbia gharama, kwa vile wale imeshamwajibikia yeye kuwapa matumizi, basi kama anatoa zaka inakuwa kama anajipa mwenyewe zaka, na zaka anatakiwa mtu awape maskini na mafakiri. Lakini ikiwa atampa mtu ambaye yeye anamlazim ampe yale matumizi, itakuwa kama kajipa mwenyewe, kwa maana anakimbia zile gharama kwa kutoa zaka katika kitu ambacho kimemlazim yeye kukigharimia. Kwa hivyo wazazi wawili mtu analazimishwa awape matumizi ikiwa wao wenyewe hawawezi kujitumikia, ikiwa wenyewe hawana kipato, ni wahitaji, basi mtoto analazimishwa awape matumizi wazazi wake. Katika hadithi kuna kijana alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nina mali ya Rasulullah, na baba yangu anataka kunichukulia mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta wa maluka li abik, wewe pamoja na hiyo mali yako basi nyote ni milki ya baba yako. Kwa maana kusudia baba yako anakumiliki wewe na mali yako, lakini hapo inakusudiwa sio milki ya uhakika ya kweli kweli, lakini ni kuonesha kwamba baba ana haki kwa mwanawe pamoja na mali ya mwanawe. Kwa maana hiyo, ikiwa mzazi anahitaji katika mali ya mwanawe, basi mtoto anatakiwa ampe mzazi wake, taban kwa namna ambayo yani ya kiasi inayojulikana, isiwe tena ikawa mtoto hana haki yote katika mali yake ila baba yake amruhusu, na kwamba mali yote ampe baba yake akamate. La, haikusudiwi hivyo. Inakusudiwa anapokuwa mzazi muhitaji, basi inamwajibikia mtoto kumpa mzazi wake mahitaji yake, madamu yeye ameshakuwa mtu mzima au hana kazi au hawezi yani kupata kipato cha kumwendeshea maisha yake. Vile vile mama, vile vile watoto, mtu anapaswa awape matumizi watoto wake, wahudumie kimaisha madamu bado ni wadogo, anakaa nao nyumbani. Lakini ikiwa washakuwa watu wazima, washajitenga, hao bila shaka kama wanajiendesha wenyewe maisha yao, lakini ni mafakiri, anaruhusiwa mzazi kuwapa zaka yake watoto wake madamu hanao nyumbani na yeye siye mwenye kuwahudumia, lakini wana maisha yao wenyewe, wanajiendesha wenyewe, isipokuwa ni mafakiri, ni wahitaji, basi anaweza kuwapa zaka yake. Tofauti na wazazi. Wazazi ipo kauli vile vile, ikiwa wamejitenga, hawapo katika nyumba ya mtoto, basi kama si wahitaji, lakini tu kuna madeni mfano anadaiwa, anaweza kuwapa zaka yake katika kulipa madeni yao. Ama katika mambo ya dharura kama chakula na kivazi na mfano haya mambo ya lazima, kama hawana matumizi katika hayo, basi yeye inamwajibikia kuwapa matumizi hayo, na kwa maana hiyo hawezi kuwapa zaka katika masuala ya lazima kama chakula na mfano wake. Vile vile ndugu vile, kama hawapo katika nyumba yake, yeye sio mwenye kuhudumia, mfano ni wadogo, akawaweka nyumbani, anawapa chakula na kila kitu cha mahitaji yao, lakini wamejitenga, si hawako nyumbani kwake, basi wao vile vile anaweza kuwapa zaka yake. Kwa maana ndugu vile vile kama hanao nyumbani, akawa yeye ndio anawapa matumizi, wamejitenga na maisha yao mbali, Ikiwa ni wahitaji, sio awape kwa sababu ni ndugu zake. Kama ni wahitaji mafakiri, basi anaweza kuwapa. Na kipimo cha ufakiri au umaskini, kama wanavyosema ulama, si hoja mtu kuwa na kazi na na kipato. Ikiwa kazi yake haimtoshelezi kupatia kipato cha kumwendeshea maisha yake na kumtimizia mahitaji yake ya lazima, basi anafaa kupewa zakaa, hata kama anayo kazi, hata kama anayo biashara, lakini kipato anachokipata hakimtoshi, ima kwa sababu ni kidogo au ni kwa sababu yeye ana familia kubwa na anachokipata hakimtoshelezi katika mahitaji yake ya lazima, basi anafaa kupewa zakaa. Kwa hivyo ndugu zake mtu kama wako mbali na yeye, wana maisha yao mbali, lakini mafakiri vile vile inamfalia kuwapa zakaa yake. Bali jamaa zake waliomhusu ambao haimlazim yeye kuwapa matumizi, akiwapa zakaa yake anapata thawabu mara mbili kuliko kumpa maskini ambaye hajamhusu. Inakuwa yeye kampa zakaa na wakati huo inakuwa kapata thawabu za silat rahim, yani kuunga uhusiano wa damu au ule udugu ulio baina yake na yule mtu ambaye kamhusu. Kwa hivyo hao kama tulivyosema, wakiwa sio ambao umemlazimu yeye kuwapa matumizi, inafaa kuwapa katika zaka yake. Ama wale ambao inamlazim imma kihukum, kwa sababu mahakama imeamua lazima yeye ape matumizi kwa sababu ni jamaa walomhusu na hawana mwingine wa kuwatazama, basi ikiwa yeye tu ndo mtazamaji wao, hana budi awape matumizi yao, hao hawezi kuwapa zaka yake, hata ikiwa si wanawe na sio wazazi wake, bali ni katika ndugu zake. Vinginevyo jamaa walomhusu ni aula kuwapa zaka yake kwa kuwa ni maskini au mafakiri na kile wanachokipata hakiwatoshi, sio kwa sababu ya udugu, kwa sababu sadakat kama ilivyosemwa katika Qur'ani, innamas sadaqatu lilfuqara'i walmasakin, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo wanapewa kwa ufakiri wao na kuhitaji kwao, sio kwa sababu wamemhusu. Wallahu a'lam.